Mheshimiwa Harusi amesema hayo huko katika ukumbi wa kiwanda cha mafuta ya Makonyo Wawi Chake Chake Pemba, wakati alipokuwa akifungua mafunzo ya siku moja juu ya kuhamasisha jamii kushiriki katika zoezi hilo wakati utakapowadia. Amesema kwa mujibu wa wataalamu wa afya, chanjo hiyo ni salama na haina madhara yoyote, hivyo ni vyema kwa jamii kushirikiana na Wizara ya Afya katika kupambana na ugonjwa wa saratani ya mlango wa kizazi ambao ni hatari na unapoteza maisha ya kina mama walio wengi.
Chanjo ya HPV ni kinga dhidi ya virusi vya HPV vinavyosababisha saratani ya mlango wa kizazi. Chanjo hii inazuia wanawake kutokuambukizwa virusi vya HPV na hivyo kuwakinga dhidi ya saratani ya mlango wa kizazi. Chanjo hii ni salama na imeidhinishwa na Shirika la Afya Duniani WHO na Mamlaka ya Chakula na Dawa Zanzibar ZFDA.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba Hemedi Suleiman Abdallah amewataka washiriki wa mafunzo hayo kuwa mabalozi wazuri katika jamii ili zoezi hilo liweze kufanikiwa.
Sisi tuwe mabalozi wazuri, lakini tuweze kuielezea vizuri hii dhana. Ni imani yangu kwamba tutaipeleka vizuri kwa wananchi na wananchi wataipokea vizuri, ili tuweze kufanikiwa kwa kiasi ambacho tumekusudia. Chanjo hii isingeletwa, bila shaka inaonekana kuna faida kubwa, na mimi naamini wataalamu wetu wana utaalamu wa kutosha katika kulifanikisha jambo hili.
Akitoa mada katika mafunzo hayo, mkuu wa kitengo cha maradhi yanayokingwa kwa chanjo Dr. Abdulhamid Amir Saleh amesema chanjo hiyo itasaidia watoto wenye umri wa miaka 14 ambao wanaaminika hawajaingia katika ndoa, lakini kwa akina mama kuanzia umri wa miaka 30 ni vyema kufika katika vituo vya afya kufanyiwa uchunguzi na kupatiwa matibabu ya haraka iwapo atagundulika kwa ugonjwa huo ambao kwa hatua za awali unaweza kutibika.
Katika hatua za awali, mtu ambaye ana saratani ya mlango wa kizazi hawezi kujulikana, lakini ukiona tayari dalili zimeanza kujitokeza, maana yake saratani tayari imeanza kumuathiri. Kwa hiyo na hapa ndipo ambapo pana umuhimu mkubwa wa kuwaelimisha wananchi, nyinyi kama waandishi wa habari, kwamba tunapendekeza zaidi kwamba akina mama wote waliofikia kuanzia umri wa miaka 30 na kuendelea wafike katika hospitali za wilaya na mikoa na hospitali kuu ya Mnazi Mmoja kuweza kufanyiwa uchunguzi wa saratani ya mlango wa kizazi, kwa sababu katika hatua za awali, iwapo mama ameambukizwa, ana uwezo wa kutibiwa na akapona kabisa.
Mafunzo hayo yameshirikisha viongozi mbalimbali kisiwani Pemba, wakiwemo wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi wa mabaraza ya miji pamoja na viongozi wengine tofauti. Pia mafunzo kama hayo yalitolewa kwa waandishi wa habari wa vyombo mbalimbali walioko kisiwani Pemba. Mchanga Harub, ZBC.